Aliongea ni nani huyo? Dudu Baya. Sasa Dudu Baya unaona ni mzima. Dudu Baya ni tatizo. Dudu Baya ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Imebakia kufungiwa mwenye nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurule mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na Dudu Baya. Kwa sababu kwanza ni dhaifu. Yaani ukimwona Dudu Baya vile amenenepa tena na manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi?
So ni mtu dhaifu.
Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda Alikiba, angekwenda Msechu ndo angetoka wa mwisho kabisa shilingi next. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama.
Mwili wangu.
Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi nitambulisha leo.
Huwezi kwenda
Kina Steve Nyerere ameenda Iringa kule. Eti hey, nichague ametoka wa mwisho. Ndo safi.
Siasa ufanye siasa, ufanye kitu kimoja ambacho unaweza ukastiki nacho na ukakufikisha pale.
Ni sawa. Naomba nijibu maswali yake mawili kwamba kwa nini Baba Levo haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee. Si ndio unachomaanisha? Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto ananizidi uwezo. Uwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa, hata bunge lenyewe analitikisa bunge kama mwembe linaanguka, au sio? So tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu ananizidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja. Hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda Alikiba, angekwenda Msechu ndo angetoka wa mwisho kabisa shilingi next. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sitokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema, "Oh Baba Levo, kwa nini usiende na kugombea Kigoma vijijini?" Yaani upike mjini uende ukale vijijini, umerogwa. Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura, siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema, "Oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi." Naona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani, eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa, au sio bwana? So all in all, kwenye hilo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki au stiki sio kwenye siasa tu, muziki, mimi natafuta hela popote. Nachekesha, nakaa mpambe wa shishi, bouncer wa shishi, kote napo kama kuna hela nachukua hela zote. Hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambapo kuna hela mimi nipo, ili mradi ni halali na hainidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi upate walau angalau maisha yaende. So ndugu yangu usinipangie cha kufanya. Usinipangie cha kufanya. Kuna mtu mwingine hapo? Mimi nilisema hakuna mtu mwenye swali ambalo halina majibu.
Sasa Baba Levo, umeshasema hapo utakuwa mnafiki, kielele, mdaranda. Hapo ulipo pia kuna motion yako promote kama kielele.
Yes, mimi ni promotion, mimi ni hapa ni promotion manager, na kazi ya promotion, mtu wa kupromote lazima awe ni kiherehere, anatangulia mbele, anaweka mambo sawa na kila kitu, mambo yanaenda. Ndio maana nalipwa kwa hii kazi.
Huu mchongo wa kwako umewekwa kama kielele.
Nimeshaelezea ukweli, unachelewa sana harakati za bongo na ni kawaida yako kuja kusumbua kuturudisha watu nyuma. Nimeshaelezea mimi hapa niko kama nani. Uongo jamani? Sasa usiturudishe nyuma. Na ndio maana kwa TV line kwako watu kapige fine. Watakunyoosha TCRA. Okay, tuendelee. Kama kuna
Baba Levo,
tumalize. Acha tujibu maswali.
nina swali kuhusiana na hapo kwenye siasa.
Yeah.
Ulitangaza ulikuwa na nia ya kugombea ubunge, lakini pia kuna sauti ambayo ilikuwa inasambaa wewe ukiongea na Bwana Nondo kwamba na yeye pia alitaka kwenda kugombea kwenye jimbo ambalo wewe ulikuwa unalitamani la Zitto Kabwe ya Abdu Nondo, na ukasema kwamba Wewe Abdu Nondo umesikia naenda kugombea ubunge Kigoma mjini, na nataka kwenda hapo hapo, bora agombee Zitto Kabwe tukose wote.
Ndio. Yeah. Yes, Abdu Nondo. Yeah. Yeah, ni kweli. Nikwambie tu wazi kwamba mimi nimeelezea hapa nyuma kwamba ukimtoa Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini hakuna anayetosha pale zaidi yangu. So hata Abdu Nondo alikuwa tu anajipikilisha maharage ili aende akale mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Abdu Nondo yeye tungesimama naye kwenye kura za maoni, kwa sababu naamini kwa 100% kwamba jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo sisi tumelitengeneza kwa miaka mingi. Mimi niko kwenye huu muziki zaidi ya miaka 20 na kila siku naimba kuhusu Kigoma, every day naimba kuhusu Kigoma. Umeelewa vizuri? Haiwezekani eti mtu amekuja kujitambulisha leo. Ndio maana kule hata CCM wamefanya mambo mazuri sana Kigoma. Wamekwenda kule wakina Baroni Muuza, mtu anakuja kujitambulisha leo eti apewe na ubunge. Haiwezekanagi. Umeelewa vizuri? Huwezi kwenda kujitambulisha leo. Kina Steve Nyerere ameenda Iringa kule. Eti hey, nichague wametoka wa mwisho. Ndio safi. Ile ndio safi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa watu wanaonekana ni tamaa zao tu, lakini walipaswa kwenda kutengeneza yale majimbo mapema kuonesha uwezo. Angalia Babu Tale anaenda kushinda kule Morogoro. Babu Tale alikuwa kila mwaka lazima aende kule, peleka mipira, hamasisha vijana wacheze mpira na kila kitu. Unafikiri kwa nini wasimpe? Wewe eti umesikia tu baada ya miezi miwili mbio umeenda eti kule ndio umeenda kutengeneza jimbo Bongo Movie Costa 4 5 zitakusaidia mdirect movie. Haviwezekaniki. Mwisho wa siku unatoka wa mwisho safi. Mpoki kaenda eti Kigamboni asema eti atapunguza bei eti kutoka ya pantoni kutoka 200 iende 100. Hivi ndo unampunguzia mtu nini? 100 jamani. Hivi hiyo ni hoja? Na yeye katoka wa mwisho ni safi.
Hapo hapo sasa narudi hapo hapo kuhusiana na hilo swala la kugombea ubunge.
Eh. Mm.
Wiki kama mbili zilizopita Dudu Baya alizungumza akasema kwamba nimesikia Zitto Kabwe anataka kumpa jimbo Baba Levo.
Eh. Eh. Eh.
Baba Levo ana nini? Kutwa nzima anashindwa kwa shishi baby anakula makoko ya ubwabwa tu.
Eh. Ni sawa. Huyo aliongea ni nani huyo?
Hiyo kauli
Dudu Baya. Sasa Dudu Baya unaona ni mzima. Dudu Baya ni tatizo. Dudu Baya ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Imebakia kufungiwa mwenye nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurure mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na Dudu Baya. Kwa sababu kwanza ni dhaifu. Yaani ukimwona Dudu Baya vile amenenepa eti ana manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. So ni mtu dhaifu. Ukibishana na Dudu Baya unatafutia kesi. Konyagi na vitu vingine amechanganya mapombe mengi makali makali, yamekula mifupa yote. Pale amebakia ni tembo wa mabua. Dudu Baya ni tembo wa mabua. Kwa mimi siwezi kubishana na tembo wa mabua. Unaweza kumpiga kofi moja tu Dudu akaenda na maji. So mimi kwa for me hapana. Mimi usinibishanishe na Dudu Baya. Mwache aongee ajiropokee. Tumemaliza baba. Kwa kuna mwingine la mwisho, swali la mwisho hapo tumalize. Najua mtakosa kumaliza, mnataka huku mbeleni. Okay, tumemaliza. Nadhani tumeongelea swala la siasa, tumeongelea kuhusiana na swala la music, kuhusiana na ndugu yangu Platform pamoja na Dream Cash ambaye CEO wake anaitwa Cisco, yuko Sweden. Hivi tunavyoongea na nyie yuko Sweden. Kuna watu ambao wanaenda live hapa, kwa hiyo naamini watakuwa anaangalia katika sehemu. Nani anaenda live? Wanaenda live ni nani? Global? Ah, Global mnatishaga sana nyie. Hapana, Global. Nyie wengine mbona muendi live au hamna bando? Ah, nabona eh? Okay, so atakuwa anaangalia huko kuweza kuhakikisha anapata kinachoendelea. Kwa upande wa Cisco na Dream Cash pamoja na Platform pamoja na meneja wake ambaye atakuwa anazunguka naye kwenye sehemu mbalimbali, tumemaliza. Au sio bana?
Labda kama kuna swali kwa msanii. Swali lolote kwa msanii. Hamna swali.
Au aimbe kidogo. Eh bwana, ndugu yangu hapo sasa ndio sehemu ya kuniangusha. Okay. Nadhani itakuwa ni vyema kama atatoa ladha kidogo, lakini nadhani vitu vingine vingi vipo, tunaenda kuviweka YouTube na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini anaweza kuwa mshindani wake, tukutane YouTube. Okay.
Labda mapenzi bahati, alafu pengine ndo sina bure ng'ang'ane na mwisho yakaniliza, naisha kupapasa sioni. Oh jama, mapenzi nayaona kwenye kideo, wengine wanavyopendana.
Acha baba, acha utawaua. Ala, wanamuweza wale. Bana, anaitwa Platform. Hapa vurugu itakuwa ni kubwa. Vurugu itakuwa ni kubwa, na mimi kama Kiherehere promotion manager tutakuwa tunaitana kila wiki. Posho ipo. Majina yenu si hapo hapo. Kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. So nadhani mmesikia jamani. Kuna mtu yeyote ana swali?
Sasa Marioo ndo anafanana na huyu. Marioo ndo anafanana na huyu. Kwa sababu mtu akiwa anafanana na msanii wangu, ajue kabisa atashindwa vibaya.
Marioo anamjua mjui.
Marioo na uhakika 100% kwamba ndio anafanana na huyu, kwa sababu huyu sisi
Lakini Marioo yupo kabla ya wewe.
tumefuatilia details zake Tanga. Tangu akiwa mdogo shule anaimba hivi hivi. Marioo ameanza mziki juzi, tumempokea sisi wenyewe. Marioo, Nay wa Mitego, Roma, Weusi wote wametukuta kwenye game, sisi tuko tuna miaka 10 wenyewe ndo wanaanza mziki. Sisi tunafuatilia vitu. Tulia hivyo hivyo. Harakati za bongo unakuwa unanivurugiaga sana place zangu.
Baba Levo, nilikuwa na swali kwa Platform hapo.
Yeah. Haiwezi kunisumbua kwa sababu huyo msanii atashindwa vibaya. Huyo anayefananishwa naye atashindwa vibaya sana.
Nilikuwa na swali kwako kuhusiana na hii Dream Cash platform. Ni kigezo gani ambacho kwa upande wako wewe umekifuata ukakipa priority ya kwanza kuingia kwenye Dream Cash? Kile ambacho mara nyingi tunaona wasanii walioingia pale wamekuwa wakitoka haraka sana. I mean, wamekuwa wakiwa wasanii wakubwa kwa uharaka tofauti na vile ambavyo wasanii wengine wanakuwa. Kitu gani ambacho kilikufanya uingie Dream Cash na sio Konde Gang wala Wasafi?
Cha kwanza mimi naangalia mipango ya kazi.
Yes.
Mipango ya ufanyaji kazi ndo kitu ambacho nazingatia sana.
Ongeza sauti sasa na wewe.
Okay. Cha kwanza mimi nazingatia mipango ya kazi. Yaani management ambayo naweza kufanya nao kazi mimi huwaga naangalia ina mipango gani na msanii wake, malengo yao na malengo yangu yanaendana. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa ambacho nazingatia katika kuhakikisha kuipata management. Yes.
Nadhani umeelewa. Na kingine pia hizo sehemu zingine kwa mfano Makonde Gang, ma WCB ni malebo ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo yana ugumu mkubwa. Usifikiri kuingia WCB ni kama kukapua hivi unaingia, haiwezekani. Ni kazi kweli kweli. Au sio bwana? Sisi wote tulikuwa tuna dream hiyo hiyo tuingie hata kwa WCB. Mpaka leo hawatusajili, wanatuangalia tu kama macho kama konokono, haiwezekani. So ni kazi ngumu sana. So anapoona kuna nafasi kama huku ambapo iko wazi na uwezo wake ni mkubwa na kile ambacho watu wanafanyiwa kule huku anaweza kukipata pia. So kwa nini ahangaike kwenda kuhangaika sehemu interview mko 6,000? Mtapataje wasanii mwako 6,000? Ndio maana hata hao wengine wakina Bongo Star Search wanakujaga wanahangaishwa vichwa, baadaye wanaonekana kama hawakulipa hela. Ni hatari. So
Na swali kwenu amba anaweza kajibu yoyote, either wewe au Platform.
nitajibu mimi, ndo hatari.
Sawa. Swali langu ni kwamba wakati na introduce Platform ulisema kwamba Zuchu na Ibra wajiandae kwamba kuna jiwe linakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwenye introduction ya Ibra alikuja na EP.
Yeah.
Hata Zuchu vile vile.
Yeah.
Mipango ya Dream Cash na management nzima kwa Platform ni ipi? Na tutegemea atakuja na EP ama album ama ni single single?
Tunaachia kwanza ngoma ya kwanza ambayo tumesha shoot na video na kila kitu. Tunaachia leo ambao mtaenda kuangalia, and then baada ya hapo tutaona mapokeo yatakuwaje, kwa sababu unaweza kukuta sisi tunaamini kama huyu ni msanii bora na ana uwezo mkubwa sana, au sio bana? Tunaamini mapokeo yatatufanya kwa sababu huyu ana manyimbo mengi tayari yako ndani, mengi sana. Yaani hizo EP tunaweza tukatoa hata album mbili za huyu msanii, lakini hatuwezi kukurupusha hivyo, au sio bana? Mwisho wa siku kama biashara ikiwa sio nzuri, lazima tubadilishe mfumo ambao utaendana na biashara ilivyo, lakini tunaamini kama tulichonacho ni kizuri. Tunaachia single ambao amefanya ye mwenyewe ambao na ina video, lakini pia tunaachia collab yake na Nigeria ambao vyote tunaachia kwa pamoja, tuone ni nini ambacho tutapata mapokeo. Mapokeo ndio yatafanya tujue ni nini ambacho kinafuata mbele. Umeelewa vizuri? Sawa, hao wengine unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kwamba tunataka tumpambanishe na Ibra pamoja na Zuchu, lakini hawa wako kwenye lebo kubwa ambazo zina nguvu, kwamba hata kama ni kitu cha hovyo kinaweza kikapushiwa mpaka ikabidi tumkubali, jamaa tumekubali. Kwa mfano ngoja nikwambie, nikupe tu mfano mchache au mdogo. Mimi zamani nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nabisha kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba Diamond hapana, haiwezekani. Unasema hapana, anachukua tuzo ya kwanza, hapana, ya pili, hapana, anachukua tuzo 4, hapana, 5, hapana, ana tuzo 20, hapana, unaonekana sasa ni mwehu. Wewe unabisha mtu anakula vitu tu. Unabisha sasa umechanganyikiwa. Hiyo inaonekana ni nguvu, mtu ana uwezo mkubwa, anafanya vitu vikubwa. So all in all, next time tutakuja na vitu vingine. Naamini kama hamtatuangusha pia wakati tunakuja kuongea mambo mengine kuhusiana na platform.